Wanasema pressure inapanda na kushuka kuelekea michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba Sports Club akienda kumkaribisha Primeiro de Agosto kutokea kule nchini Angola. Mchezo wa awali ulikuwa ni bora sana kwa upande wa Simba ukiondoka na matokeo ya ushindi goli 3-1 dhidi ya Primeiro de Agosto. Niko hapa na KM Mziwanda kwa ajili ya kusikiliza mawili matatu kuelekea mchezo. Tunafahamu ni mmoja ya mashabiki ambao wana maneno mengi sana. Nini amepanga kuzungumza kwa siku ya leo ndio kitu ambacho hata mimi natamani kusikia. Mimi naitwa Latifa, niko na Asha Kabuga na kisha nakuletea picha zilizokuwa na ubora kwelikweli. Nikumbusha napewa nguvu kubwa na udhamini wa K4S Security, wamefanya na kuwa imara sana na salama masaa 24, bila kusahau Mapembe Lokago wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Nanukia vizuri sana kutoka pale maduka ya Fabulous Perfume wako Sinza. Nanukia vizuri, hata K pia amekubali namna ambavyo mimi nanukia. Tuambie basi kuelekea michezo huo wa marudiano, Simba akiwa na faida ya magoli 3, Primeiro de Agosto na goli 1 tu. Unatuambia nini Mziwanda?
Nafikiri kazi imeshaisha ugenini. Tunachokuja kufanya ni kukamilisha ratiba ya CAF, lakini pia ni vizuri zaidi wana Msimbazi tukajitokeza kwa wingi sana uwanjani kwa sababu tunakwenda kuisupport team na hiyo ndio target yetu kubwa sana. Sisi tutakwenda uwanjani tukiwa hatupewi tiketi za bure, tutakwenda uwanjani tukiwa rudi nyuma kidogo. Tutakwenda uwanjani tukiwa hatupewi tiketi ya bure, tutakwenda uwanjani tukiwa tuna kila hali ya kujiamini kwa sababu sisi kushinda ugenini sio story kubwa sana. Tushampiga AS Vita na ubora wake kwao, tushapiga Nyasa Bullet kwao, na juzi tumeshinda pia ugenini. Kwa hiyo naamini itakuwa ni mchezo ambao hata timu pinzani ambao tunakwenda kucheza nao watakuwa na ile hali ya namna gani kuja kupambana kwa ajili ya kutaka kuvuka hatua ambayo inafuata, kwa maana hatua ya makundi. Lakini kwenye swala zima la Simba kucheza nyumbani, ogopa matapeli, kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu ni mali ya Simba peke yake. Hiyo ndio kauli kimataifa, kwa Mkapa hatoki mtu, hiyo ni kauli ya Simba peke yake. Kwa hiyo ogopeni sana matapeli, haitumiwi na mtu yoyote. Na swala kubwa ni kwamba sasa hivi tumetoka kwenye zile sijui jasho na damu, sijui ze over, sijui ze nini, yale makauli mbiu, yani kauli mbiu hazichezi. Sasa ndugu zetu walianza kuja na kauli mbiu za vilimo, iwe jua iwe mvua, lakini hali ikawa ngumu. Sasa hivi wamekuja na jasho na damu, mara wanabadilika liwalo na liwe. Kwa hiyo wamekuwa watu fulani kama wanataka shari. Sasa kule wanapokwenda wanakwenda ugenini, na kiufupi tunawakumbusha tu kwamba Waarabu hawatumii meza, wanatumia mikeka na miswala. Kwa hiyo wasije wakasema kwamba mbona hatujaambiwa kama Waarabu wanatumia miswala, sisi tumesema tunaenda kupindua meza. Kwa hiyo binafsi yangu mimi na utazama mchezo wetu ambao upo mbele yetu ambao utachezwa siku ya Jumapili. Kikubwa zaidi ni mashabiki tuja kujitokeza kwa wingi. Tayari kila mtu anatakiwa afanye jukumu lake kwa maana ya viongozi, wachezaji, lakini na sisi mashabiki jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunajitokeza kwa wingi kwenda kuishuhudia timu yetu, kuipa support. Tunakwenda kutinga hatua ya makundi kibabe. Simba kufika hatua ya makundi sio story kubwa, robo finali sio story kubwa. Simba sasa hivi itakuwa story kubwa, na nyinyi pia mtafarijika waandishi wa habari kama mtaiona Simba inaingia hatua ya nusu finali. Tunaona hamna raha, hamna imani, yani hamko kwenye hali nzuri, lakini naamini kabisa msimu huu Simba ya Mgunda, Simba ya Mdigo, Simba ya Guardiola mnene basi itakwenda kutufanya sisi kuingia hatua za nusu finali. Kesho kutwa tutampiga mtu kama ngoma, hilo halina upinzani, hakuna kupindua meza hapa kwa Mkapa. Tutakifanya kile ambacho naamini kabisa wachezaji wanahitaji kutupa furaha na kurudisha fadhila kwa mashabiki, na sisi mashabiki tunarudisha fadhila kwao kwa kuhakikisha kwamba tunajitokeza kwa wingi. Sisi tutakwenda uwanjani bila tiketi za bure na tutaujaza uwanja, kwa sababu sisi ndo tuna uwezo wa kuujaza uwanja bila kiingilio cha bure, bila kupewa tiketi, na kupewa tiketi kwao kote, lakini uwanja hawajajaza. In short ni kwamba ndugu zetu hawana utaratibu wa kwenda uwanjani kwenda kushangilia timu yao. Na safari hii kidogo amekuwa na mwamko kidogo wa kutaka sasa hivi ndo wanaelewa nini maana ya mashindano ya kimataifa. Wamekuwa na mwamko kidogo wa kutaka kwenda kuhakikisha kwamba na wao wanaujaza na wao at least wanapiga hatua kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini mashindano ya kimataifa yana wenyewe, na wao wenyewe wanajua kwamba giant wa kimataifa ni Simba Sports Club. Hali na ubishi, huyo ndo mtu pekee, hiyo ndio timu pekee ambayo inaweza kuipeperusha bendera ya Tanzania vizuri. Tunashukuru sana viongozi wanafanya kazi yao.
Tunashukuru sana wachezaji wanafanya kazi yao. Yale malalamiko ya mashabiki na nini, si kila shabiki anayelalamika ina maana haupendi uongozi ama hampendi mchezaji fulani. Kuna wakati mashabiki wengine wanakuwa na jazba, wanakuwa na mihemko, kwa hiyo mtu anashindwa. Of course mpira unauma sana, sikwambie mtu. Mimi siwashangai mashabiki wa Yanga juzi walianza kulalamika hivi na hivi hivi na hivi, naelewa, najua nini ambacho wana feel, nini ambacho wanahisi. Kwa hiyo ni jukumu la mashabiki na viongozi kujua kwamba mashabiki wetu wanaumia. Kwa hiyo wanatakiwa wapate tiba. Tiba ni ipi? Ni ushindi. Sisi mashabiki tunachokihitaji sisi ni kuhakikisha tunafika hatua ya nusu finali, ni kuhakikisha timu yetu inatoa makombe, tunapata ushindi, tunapata mpira mzuri, hatuna shida hata na senti 5 ambayo inatoka kwa viongozi. Kwa hiyo labda Mo leo amesimama anasema, anatoa ile hamasa kwamba bwana timu ikishinda nitatoa milioni 100. Sisi mashabiki hatupati hata senti. Tunatumia gharama zetu tunakwenda uwanjani. Sisi tunachohitaji sisi, malipo yetu sisi ni ushindi, ni furaha, ni burudani. Kuna sisi wengine tunaishi maisha ya shida sana mtaani. Kwa hiyo kikubwa utakuwa mchezo mzuri, pira birani, hakuna pira makando kando pale. Kutakuwa na mpira fulani hivi ambao siku ya Jumapili itakuwa ni mtoko, weekend ambayo unaongozwa na mtoko. Hutatamani kwenda kiwanja chengine chochote zaidi ya Benjamin kwenda kushuhudia mpira safi, kwenda kumshuhudia Clatous Chota Chama, mzee wa Locomotive Van, kwenda kumshuhudia Moses Philip General, mzee wa mabao, adui mbaya sana magolikipa lakini rafiki wa nyavu. Lakini pia utapata nafasi ya kwenda kumshuhudia Aish Manula, kiungo punda, kwenda kumshuhudia kiungo punda. Lakini pia utapata nafasi pia kwenda kushuhudia wachezaji wetu mbalimbali, mabeki pale. Serikali ya ulinzi imepambwa vizuri, Joash Onyango yuko ndani, Inonga Baka yuko ndani, Mohamed Hussein Tshabalala, Israeli Mtoa Roho yuko ndani, bila kusahau katikati pale tuna Sadio Kanouté, tuna mzee baba hapa, kiungo punda wenyewe wanasema. Lakini pia mbele tunao watu ambao wanaweza kutupa ushindi. Sisi hatuna mchezaji mmoja ambaye anaweza kufunga. Kwamba sipo kabisa kabisa.
Mnajigawanya tu.
Ingekuwa Aish Manula pia anaruhusiwa kuja kucheza kona, shangaa mpaka sasa hivi Aish Manula ana goli zake 2 kimataifa. Inaweza
Hivi Chabana, yani kama Manula angekuwa anaruhusiwa.
kabisa kabisa kabisa, inawezekana. Sasa mtu kama Israeli anaenda kufunga tena kimataifa. Israeli ana goli mpaka sasa hivi, Feitoto ana goli kimataifa.
No.
Unanielewa? Israeli Mwenda ana goli. Goli zuri, hatuzungumzii Bonanza, Feitoto ana goli.
Alafu Feitoto
Haya kiungo nani labda tufanye haya, Juma Shabani ana goli, ndio anacheza namba Israeli Mwenda ana goli. Kwa hiyo sisi binafsi yetu tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda kuishabikia timu yetu, lakini pia wachezaji wasituangushe. Sisi mashabiki tunawaamini sana, imani yetu kubwa ipo kwao. Lakini tu cha kuongezea, tusije tukaonekana sisi tuna roho mbaya, visirani sana. Sisi tunaombea ndugu zetu. Of course nimekuwa nikiwasimanga sana na nitaendelea kuwasimanga mpaka pale ambapo watafuzu hatua ya makundi, ndipo ambapo nitaacha kuwasimanga. Kusimangwa kwingine hakuna meza, ndio nimewakumbusha.
sema wanaenda kupindua meza kibabe kule Sudan.
Msemaji wao alisema kwamba tukifika kule tutapanda ngamia. Cha ajabu ni kwamba mpaka sasa hivi ngamia kawapanda wao. Alisema kule wakifika watakunywa alkasusu. Mpaka sasa hivi alkasusu imewanywa wao. Kwa hiyo yeye alisema tukifika kule sijui tutazunguka, sijui Aljaburi, sijui Jambarkanje, sijui wapi, tutaizunguka ule mji wa Sudan yote, sijui tutaenda kupanda ngamia, sijui na nini. Lakini mpaka sasa hivi jasho la kwenye meno linawapukutika vibaya mno. Hakuna kitu ambacho watambulia. Na taarifa ambazo zipo sasa hivi za ndani kabisa ni kwamba mechi haitaonyeshwa. Unaelewa? Mechi haitaonyeshwa. Lakini pia sisi ndio mashabiki pekee ambao tunaweza kwenda uwanjani kuisupport timu nyingine pinzani na rais wa timu hiyo akatuita. Umeona taarifa hujaiona?
Taarifa ya shabiki wa Simba kupata mwaliko na rais wa shirikisho la soka nchini Sudan. Hii imekaeje hii kwa
Hiyo ndio ukubwa wa Simba. Ndugu zetu walienda mpaka airport na kanzu zao, wakina Jimmy Kindoki, wakina Kigelegele walivaa kanzu kabisa wakajipulizia na marashi, ni kana kwamba ni wa Sudani na wao. Lakini hakuna mtu yoyote ambaye aliandika chochote. Sisi shabiki wetu mmoja akafanya hivi tu.
kali?
Rais. Yaani sisi sio mialiko tu anapewa viongozi, mpaka mashabiki tuna uwezo wa kupewa mialiko. Wenzetu wa hiyo bahati hawana, yani wao ndondondo tia mchuzi, pangu pakavu tia mchuzi, ya hera hawapo duniani, watafutwa, hawaeleweki kama sigara nyota, wapo wapo tu.
Umeona ile taarifa ya Fiston Kalala Mayele kujadiliwa katika moja ya channel kubwa sana nchini Ufaransa?
Ndio nini sasa? Yaani kashajadiliwa, sikujadiliwa tu kama anavyojadiliwa magazeti ya udaku. Shida iko wapi bwana?
Hamna shida.
Jambo dogo la kawaida sana. Kwani shida ni nini? Si kujadiliwa. Shida ni kwamba lugha iliyotumika pale na mtu ambaye ametafsiri ni muongo. Yaani ni uongo mtupu ambao mimi sijui Kifaransa, lakini aliyotafsiri Ni muongo. Ndugu yangu, my brother Ali Kamwe, umetupigana kitu kizito kichwani. Ni sawa kajadiliwa, ni sawa kajadiliwa na nini.
Colorado.
Ni kama anavyojadiliwa magazeti ya udaku, kwani shida iko wapi? Jambo la kawaida, jambo dogo, kwani shida ni nini?
Sawa, tuambie, umezungumzia kuhusiana na ushindi waliopata ugenini Simba dhidi ya AS Vita, umezungumzia pia ushindi waliopata ugenini dhidi ya Nyasa Big Bullets. Watu wanakumbushia habari za Jwaneng Galaxy. Walipata ushindi ugenini, ukaja Taifa pale, wakaambulia patupu. Watu wanafananisha pia na hii mchezo ule dhidi ya Jwaneng Galaxy, ufinyu wa mashabiki ndio ulisababisha pengine Simba kutolewa katika mashindano yale.
Mimi sidhani kama hiyo ndiyo sababu, lakini mimi naamini kila kitu kitakuja kuwa sawa kwa sababu wao si wanafananisha tu. So mimi I believe kwamba acha waendelee kufananisha, lakini tunachokijua sisi ni kwamba tarehe 16 tunaenda kutinga makundi, hilo halina mpinzani, hatuna pressure. Nitaenda uwanjani nikiwa nina kopo la popcorn, natazama ball huku nakula popcorn, sina pressure. Ndugu zetu wataenda uwanjani wakiwa roho zao nyingine ziko duniani, nyingine ziko ahera. Roho inacheza katikati hapa. Na wasipofuzu makundi msimu huu tutawapiga viboko.
Yaani hiyo rasmi
Viboko, tutawachapa viboko. Kwa sababu hatuwezi kuvumilia nchi inadhalilishwa kila siku hapa. Sawa? Mimi nimesema yani nchi hatuwezi kuvumilia kwamba kila siku wewe tu, wewe nani bwana, kama Mandala ndefu, wewe nani? Kila siku wewe unapigwa nyumbani, ukapigwa ugenini. Wewe vipi wewe? Miaka mingapi kaanza kushiriki kwani? Kashae kuvuka hiyo hatua makundi.
98
98 mimi sijazaliwa huo mwaka. 98 sijazaliwa, mimi kinda tu mdogo tu. 98 mimi sijazaliwa ujue. Kizungumzia sijawahi kuwaona wakiingia makundi.
mpaka unafika umri huo.
Na sidhani kama wataingia, yani hawaingii. Wewe subiri tunyoshe tu maelezo. Mtapigwa kama madufu. Kule wenzenu hawana ngoma, ni dufu. Pam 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 pam. Mkirudi hapa ni viboko airport. Pigwa viboko kila mtu 12, kila mtu akalale.
Sawa, neno moja kwa mashabiki wa Simba ambao
Tujitokeze tu uwanjani. Nahisi hilo ndio jukumu kubwa zaidi na ndio neno kubwa lenye thamani na ukubwa zaidi kwa nyakati hizi. Tujitokeze uwanjani, tushangilie timu yetu, tutoe kile ambacho tunahitaji kwa wachezaji wetu, tuwa support. Hilo ndio neno kubwa na lenye thamani ambalo kila shabiki wa Simba anatakiwa kulitamka sasa hivi bila kupewa tiketi za bure. Na nimeumia, kwa nini nimeweka kiingilio shilingi 3000? Si tuna hela bwana.
waweke shilingi ngapi?
Hata shilingi 10,000, 5,000.
Nipenyezee, Simba taondoka na ushindi wa magoli mangapi?
Kwa sababu yule atiristi kwao tumempiga goli 3, asije akachanganyikiwa, badala ya kupanda ndege ya pote akaenda kupanda mabasi kwenye stendi ya Magufuli, tutampiga tu goli 3.
Basi zinatosha.
Zinatosha.
Asante. Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni
Huo ni uongo bwana.
Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni K Mziwanda, amezungumza mengi sana, kubwa zaidi ikiwa ni kuelekea mchezo wa marudiano Simba dhidi ya Primeiro de Agosto kutokea pale nchini Angola. Alikuwa hapa amejitamba kweli kweli kuelekea mchezo huo. Mimi naitwa Latifa, niko na Shakabuga, amekuletea picha zilizokuwa na ubora, lakini kabla sijakwenda kuaga nikupe habari nzuri za Johnson Traders. Hawa ni wauzaji wa vifaa bora sana vya ujenzi pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tele. Unaweza kuwekeza pia pesa kidogo kidogo, bila kusahau kutembelea maduka yale ya Vunja Bei. Wanauza jezi bora sana za msimu huu. Nenda ukajipatie kopi yako jezi original katika maduka yale ya Vunja Bei ambayo yanapatikana pale Sinza, bila kuwasahau Robi Sportswear wanauza viatu vizuri sana, nao pia Merere Sports Wear. Nenda ukajipatie vifaa bora vya michezo, wanapatikana pale Kariakoo mkabala kabisa na lile jengo la TTCL. Mimi naitwa Latifa, nilikuwa na Asha Kabuga, Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.